Lucho. Hebu msubiri. Ha, unaenda wapi kwa peke yako?
Sina kuoga au?
Jamani. Sasa songeni tena tuje kuogesha. Mbona unapenda kujipa shida wewe? Hebu twende. Leta.
Wewe sikia mwambie. Kwamba itabidi ujishikilie bwana.
Jamani, naenda kukuogesha. Sasa hutaki kwenda kuogesha na mimi jamani?
Hivi kama baba akisikia free, wewe itakuwaje? Baba kasi baba kunipa mezoama wewe. Utashia mimi kunipa zoama wewe?
Baba yako hayupo, kashaondoka zamani, hayupo kabisa hapa. Ndio maana nimejiamini kuja kuogesha mpenzi wangu. Tuondoke tukaoge bwana.
Wewe unikome. Nishakwambia mimi sikutaki, achana mimi bwana.
Ha, sasa mambo ya kuachana kuogeshana yanatokea. Nenda kaoge, ukimaliza napo hapa ndo utani. Kumbe mume wangu upo hujaondoka. Ah, mume wangu we.
Lucho, una agenda gani humu ndani wewe na mama yako?
Baba ni kwamba mimi nilikuwa pale asubuhi. Yaani nini nilikuwa nateka maji pale, ndo akaniomba ateke maji mpaka hapa, ndo akanisaidia ule maji mpaka hapa. Nilipofika hapa ndo akaweka ndoo chini.
Lucho, mimi ni baba yako na yule ni mama yako. Tumeelewana nadhani?
Eh, ndio unajua kama mama yangu baba.
Kwa hiyo kama kuna kitu kinachoendelea humu ndani, nikija kukitambua iko kitu, tutakuja kuonana wabaya mwanangu.
Baba, sasa mimi na kitu gani na mama? Eti mimi mama yangu kweli? Kuna kitu gani ambacho kiendelee mimi na mamangu? Hapana bwana baba. Acha mashaka bwana mzee bwana.
Ndio nimekwambia mwanangu. Yaani nimekwambia nisije nikaja kufanya vitu nikaja kuonekana mimi mbaya humu ndani. Mara huyu mwanangu sikupendi, mara mimi nakujali sana mwanangu, ila jirekebishe. Kwa mwenendo huo mnaoenda nao tusionane wabaya.
Mganga. Mganga bwana, nimekuja kijana wako nina matatizo.
Sawa sawa.
Na matatizo tena, na matatizo kwenye ndoa yangu.
Zungumza zungumza, bibi anakusikiliza.
Mganga, mke wangu simridhishi tena simfikishi ipasavyo mganga.
Bibi, nimeona na nimesikia tangu ulipotoka, nimeona. Zungumza.
Ndio nimekuja kwako, nahitaji msaada, nahitaji uniokoe ndoa yangu isiteketee mganga.
Wewe ndo mwibo?
Ndio mimi mganga.
Nina nimelipata, bibi ameniambia. Hebu ndoa yako nimeiona. Tekia tawile.
Tawile mganga, tawile.
Ndoa nimeiona.
Tawile, tawile.
Bibi kanambia yote. Mwibo, mtaa wako unaokaa ni mzito.
Tawile, tawile mganga.
Mwibo, ndoa yako ipo matatani. Mwibo, mama mtoto atakuacha siku si chache. Bora ulivyowahi. Bibi ananiambia zoezi lako litafanikiwa, ila tu ukifuata masharti vizuri.
Tawile mganga.
Mwibo, mzimu wa Kolelo, mzimu wa Sumbawanga, nimekuja kwenu bibi, nataka unisaidia. Jina la mjuna Mwibo wa Mwibo, nataka msaidia bibi. Nakusikia bibi, nakusikiliza, nakuona bibi. Ndio, ndio bibi. Wacha. Sasa kijana, kijana, huu ni mtihani mdogo, nataka uniletee mkeo wa ngili.
Yeah.
Ni maagizo kutoka kwa bibi. Yes. Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa mtaalamu.
Nataka mkeo wa ngili. Ndoa yako itagangamaa vizuri kabisa. Bibi anataka mkeo wa ngili.
Sawa, sawa mganga. Nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana ukipatikana huo mkia wa ngiri matatizo yangu yatakaa sawa mganga?
Tawila, sawa sawa, ndio na itagangamaa na watoto utapata. Sawa Mwibu?
Sawa sawa mganga, sawa sawa.
Fanya chapu kwa bibi. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mganga.
Unaweza kwenda, na ukienda usiangalie nyuma.
Ah, sawa. Sawa mganga, sawa mganga. Tawile, tawile.
Shani, hivi nishakufuata mara ngapi na kukwambia kuwa nakupenda? Na nifanye nini kwa ajili yako ili ujue mimi nakupenda? Eh? Nipo tayari kukupa chochote kile ambacho unataka na nitakupatia kwa wakati. Sasa namng'ang'ania yule mama wako JK kana nini? Ana elimu, ana kazi nzuri, atakupa nini? Eh?
Kwa hiyo wewe ndo mwenye elimu, yule hana elimu.
Sikwambia mimi nina elimu. Nimekwambia mimi nitakufanyia ni kila kitu ambacho unataka na nitakufanyia mambo makubwa sana.
Sikiliza nikwambie. Atakachonipa yeye naridhika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huwezi kunidanganya kwa chochote kile. Yaani usije ukaja kukaa kuwaza kuwa na mimi. Hautakuja kunipata hata siku moja. Hilo sahau kaka. Sijui umenielewa? Na usitaki kunipotezea muda wangu. Nina kazi nyingi sana za kufanya.
Mke wangu.
Abe.
Naomba unijibu. Tena unijibu majibu yaliyokuwa sahihi, yanitosheleze kabisa.
Haya, nipe ya maswali.
Naomba unieleze ukweli. Wewe na mtoto wangu kinaendelea kitu gani?
Jamani. Mimi na mtoto wako ni mama na mwana.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Ina maana mama na mtoto ndio mwambizane mkaogeshane chooni?
Yaani sikiza nikwambie, mimi sio kama siku nitaka kwenda kumuogesha, hamna. Ila mimi siku nilikuwa nimechota zangu maji, kaniambia mama naomba maji niende nikaoge. Sasa mimi nitamnyima na yule mwanangu. Nikampa.
Sasa sikia nikwambie kitu. Endelea kunificha hivyo hivyo. Siku nikija kutambua, siku nikija kujua, tusionane mabaya. Na nitafanya vitu vya ajabu mpaka jamii itanichukia. Wewe unanificha mimi? Hautaki kunieleza ukweli. Si ndio?
Sasa mume wangu anataka kuniambia mimi natembea na Lucho. Kwani mimi sijui kama yule mwanangu? Siku zote mtoto wako kweli na mimi mwanangu, ona nihisi tu vibaya, lakini mimi siwezi kufanya huo uchafu. Hiyo ni aibu huko kujitia aibu mimi kutembea na mtoto wangu. Kweli jamani, inaingia hiyo.
Ficha ficha, ila mwisho wa siku utakuja kujulikana ukweli na uongo. Endelea tu kulifanyia unyama.
Hivi Lucho, unajielewa kweli wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Unashangaza kweli. Yaani kwenu mna nyumba nzuri, mna mali, lakini unashindwa kuzitumia.
Lakini hizi mali sio zangu, za babangu.
Una akili kweli wewe? Asa za baba yako, kwani mali za baba yako si ndo za kwako?
Zile za baba. Na ndio maana zimeandikwa kwenye hati ya baba. Kwa sababu zile nyumba kwenye hati ya nyumba imeandikwa jina la baba. Lakini mwenyewe ndio nipo kwenye mchakato wa kutafuta mali zangu. Ndio nipo natafuta.
Yaani wewe mtu wa ajabu kweli. Kwa hiyo wewe unashindwa kufanya mambo yako, ukanifuata mimi ukanichukua tukaenda kuishi wote pale kwenye nyumba nzuri, eh? Unabaki tu unahangaika hangaika mali za baba za baba. Mpaka lini mali zitakuwa za babako?
Wewe umenishangaza, uniambia eti si nifanye mambo yangu, sio eti nichukue ile nyumba, sio yeye tuchukue naye tukaishi wote. Wewe unaishi na mwanaume lakini.
Hata kama yaani mimi nipo tayari kufanya chochote. Niwe tu na wewe. Alafu kwa nini unashindwa kujiongeza wewe?
Kujiongeza kivipi?
Kwa nini usimuue baba yako ili wewe uchukue zile mali? Yule unaishi naye yule mwanamke sio mama yako mzazi. Unaweza kuzichukua tu zile mali yake akatimka zake akaondoka. Wewe mali zile ni za baba yako.
Ah. Shani inawezekana leo wewe ukawa mvuta bangi. Nilikuwa sema kwamba wanawake wavuta bangi ila wewe unavuta bangi. Sio mwambie. Unaonekana una pointi nzuri sana na pointi muhimu sana kuongea. Bila kuambia tu kwa leo tulivyokutana tulivyoongea inatosha. Acha nirudi nyumbani na wewe wahi kwa mume wako.
Kwa hiyo hapa naongea ujinga
sana.
Eh bwana, chanzo cha kukusimamisha hapa barabarani najua kalili. Sawa? Kwanza yule mke wako. Sawa? Sitaki nizunguke sana leo. Ukaniambia bambea sana, hapana. Sawa, yule mke wako, sawa pale ndugu yangu umenawa garasa. Mimi mke wako nimesoma naye shule. Hizi nimesoma naye shule hajamaliza shule darasa la 7. Umeona? Alipofika darasa la 6 tu akatiwa mimba ya kwanza, mama yake si vizuri akamtoa. Kabla hiyo miezi miwili haijafika akatiwa mimba nyingine, vile vile akaja akafumaniwa na mume wa mtu. Sawa? Umeona? Ile darasa ndugu yangu. Halina hapa ina nyumbani ya tego pesa wala mfukoni. Kwa hiyo bwana ndugu yangu umenawa garasa. Kama uliuziwa mwezi wa mbuzi kwenye gunia ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya hapo mapema kabla hujakuwa na matatizo ya aina yoyote, achana naye.
Ndugu yangu, nimekaa hapa na kusikiliza.
Kumbe unaniambia upuuzi, unaniambia upumbavu. Eti unaniambia mke wangu umesoma naye, mke wangu si kaisha darasa 6, sio mke wangu malaya. Wewe inakuhusu nini mambo yote?
Sasa unajua sisi tuko barabarani hapa. Mimi nimekwambia hapa kitaratibu tu. Wewe jinsi unavyonibwatiza bwatiza, angalia watu hapa bado wajayo nikakaa unataka kunipiga au?
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Sawa. Umenikwaza. Tena umenikwaza sana. Yaani wewe hujui mke wangu ananipenda jinsi gani na mimi nampenda mke wangu jinsi gani. Hujui.
Shida wewe hujajua. Jinsi sija kukupenda au kupendana wewe na mkeo mimi hayanihusu. Sawa? Mimi mbona naongea ambayo hayuko na najua mimi. Sawa? Sasa unavyobwata hapa barabarani unataka kumpa faida nani? Kati mimi nimekuambia wewe. Haya, sasa je, kama mimi mfano ndo naongea ukweli, eh? Alafu wewe limekutokea utanifuata mimi, utanibwatiza?
Kwa hiyo ina maana kwamba inakuhusu wewe kunisimamisha mimi kuniambia habari za mke wangu, si ndio?
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe uko na kamera na kuzingua na kufanya nini? Baridi, endelea na safari zako.
Sawa.
Oh,
Tena usirudie tena siku nyingine kunisimamisha kuniambia upuuzi kama huu. Nitakukata vibao mbele za watu hadharani. Wanaona mwendawazimu mkubwa wewe. Watu wengine yani wanakaa kuharibu ndoa za watu, wanakaa nani? Fanyeni mambo yenu.
Hivi Lucho, kwa nini unashindwa kunielewa lakini?
Kuelewa kivipi yani?
Hebu ona jamani. Nyumba kama hii nzuri, eh? Mali zote ulizokuwa nazo. Nilikwambia lakini hutaki hata kunielewa nilichokwambia.
Shani. Kwa basi tulia kuongea habari za mali au tulia kuenjoy? Achana habari za mali bwana. Hizi mali ni za babangu. Mimi hazinihusu hata kidogo. Ila mimi nitakuwa nikupende wewe, niwe na wewe, nikuwe wewe na vile vile nipambane kutafuta mali zangu, sio mali za wazazi. Si unielewa lakini?
Baba yako na mali, kipi chenye thamani? Baba yako atakufa, mali ataziacha. Eh?
Sio mwambie. Hapa hatuja kuongea habari za mali. Tumeongea habari za kuenjoy. Twende naye bwana tuenjoy bwana, alafu masuala mengine yatafuata.
Sasa blaza Mwibu.
Ndio mdogo wangu.
Ule mkia wa ngiri uliokuwa unaotaka mimi nishaupata.
Umeupata?
Nimeupata.
Kweli kabisa Muba?
Nimeupata ila nimeupata kwa gharama kubwa sana.
Gharama kubwa?
Eh.
Gharama gani hiyo tena?
Yaani ule mkia wa ngiri paka naupata.
Eh.
Ni 150,000.
Muba, unajua kabisa kazi yangu mimi mwenyewe. Yaani haina vangu uwezo wa kupata kipato hicho ninachosema 150,000. Unanisaidiaje Muba hapo mdogo wangu?
Asa blaza, sikiliza. Wewe ndo mwenye shida. Alafu wewe ni mtu mzima na wewe ni wa kiume, unatakiwa upambane ili utatue shida yako. Sasa unavyoniambia hivyo, na wewe ikiwa ndo mwenye shida utashindwa kupambana wewe mwenyewe, mimi nitafanya nini unadhani?
Lakini Muba, wewe Muba ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu wa faida sana. Naomba unisaidie kwa swala hili. Blaza yako kwa nilipofikia nateseka sana na kile kitu na ule mkia wa ngiri ni muhimu sana mimi niupate ili mradi tatizo langu liishe Muba.
Blaza, sikia, inatakiwa upambane wewe mwenyewe. Pambana wewe wa kiume, unashinda vipi kupambana bro?
Muba. We Muba. Tafanyeje rafiki yangu wakati mimi Muba ndo ilikuwa tegemezi langu. Namtegemea Muba anisaidie kwa ili jambo langu.
Ehe. Lini tena mama mtu rudi?
Yaani usiniulize lini.
Kwa nini bado mna dalili ya kurudi tena hapa?